Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Argentina azindua mkutano wa mataifa ya G20 huko Buenos Aires, akiomba viongozi duniani kufanya kazi kwa pamoja licha kuwa na tofauti miongoni mwao. Watafiti hapo Uingereza wameunda mfumo unaoweza kutabiri kufika kwa wadudu wanaoweza kuathiri vibaya mazao kwa wakulima maskini barani Afrika. Wamefanyishwa kazi kupita kiasi, wamekwama, hawana fedha na wanaishi mahala pachafu. Upelelezi wa BBC unafichua hali iliyoenea ya kutoa ajali wafanyakazi wa Kitai nchini Israel.
Na michezoni, ukishindwa kupika usisingizie moshi. Kamerun yaonywa kwamba huenda ikapokonywa fursa ya kuandaa mechi ya taifa bingwa Afrika baada ya kushindwa kukamilisha matayarisho ya ujenzi wa viwanja vinavyohitajika.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Viongozi kutoka mataifa mbalimbali wamekusanyika katika mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires, katika mkutano wa mataifa yaliyoendelea zaidi duniani G20. Wanakusanyika wakati ambapo kuna tofauti kubwa kati yao kuhusiana na masuala ya biashara, mabadiliko ya hali ya hewa na suala la usalama duniani. Wanatazamiwa kuzungumzia kuhusu vita vya kibiashara kati ya Marekani, Uchina na pia juu ya Urusi kuzinyakua manuari za Ukraine. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Hizi mikutano ya kimataifa mara nyingi humwangazia mtu mmoja, anachotamka, anachotweet au anachokifanya. Leo asubuhi Donald Trump alikutana na mwenyeji wake Rais Macri wa Argentina, na hadi sasa alikuwa akafurahi.
Nimekuwa rafiki na Mauricio kwa muda mrefu, miaka mingi. Watu hawawezi kujua hilo. Alikuwa ni kijana mdogo, mtu wa kuvutia sana.
Asichokipenda rais wa Marekani kuwa sehemu ya kundi fulani. Na katika mkutano huu mkuu yeye ni kati ya viongozi 20 wa mataifa mbalimbali waliokusanyika Buenos Aires, wote wakiwa na ajenda na mipango tofauti kuhusiana na masuala ya dunia. Theresa May ni waziri mkuu wa kwanza wa Uingereza kuutembelea mji huu, ikiwa ni fursa ya kuyasahau matatizo yake ya Brexit. Swala kuu katika mkutano huu ni vita vya kibiashara vya Donald Trump dhidi ya mtu huyu, Rais Xi wa Uchina. Watakutana kwa mara ya kwanza tangu ushuru mpya kuwekewa bidhaa za mabilioni ya dola. Rais Putin huenda akaulizwa maswali magumu kuhusiana na Urusi kunyakua manuari za Ukraine. Rais Trump amesema hatakutana na kiongozi wa Urusi hadi mzozo huu umetatuliwa. Na Mohammed bin Salman, mwanamfalme wa Saudi, pia yuko mjini akitafuta mbinu za kurudisha uhusiano mzuri kufuatia mauaji ya mwandishi wa Saudi Jamal Khashoggi. Lakini kutokana na wasiwasi juu ya yote haya, viongozi wa Ulaya wanasema ni muhimu kwa mataifa ya G20 kutatua matatizo duniani.
No one country, no one region can do it alone.
Hakuna nchi moja, hakuna eneo moja linaweza kufanikiwa peke yake.
We are we will do during these G20 meetings to the opinion that there is no alternative to multilateral cooperation.
Kwa pamoja tutayafanya yanayostahili katika mkutano wa G20 kwa msimamo kwamba hakuna njia bora kushinda ile ya kushirikiana pamoja.
Vita vya kibiashara, uvamizi wa jeshi la wanamaji, wasiwasi na taifa la Saudi Arabia na bila shaka kuwepo kwa Donald Trump, haya yote siyo mambo yanayoufanya mkutano huu kuwa rahisi. Swali hapa ni swala gani hasa viongozi hawa wataweza kukubaliana juu yake? Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Burundi imetoa kibali cha kumkamata rais wa zamani wa nchi hiyo Pierre Buyoya. Buyoya na watu wengine 17 wanashukiwa kwa mauaji ya rais wa zamani wa nchi hiyo Melchior Ndadaye mwaka 1993. Kifo chake kilichochea vita vya kikabila baina ya Wahutu na Watutsi ambao maelfu ya watu waliuawa na wengine kukimbilia nchi jirani. Sherehe ya kuweka msingi wa jengo jipya la bunge nchini Zimbabwe ukiwa ni mwanzo wa kile serikali inasema hatimaye mji wote utakuwa mpya. Ujenzi huo unafanyika katika eneo la mashambani kaskazini mwa mji mkuu Harare kwa udhamini wa Uchina. Jengo hilo la muundo wa duara litakuwa na eneo la sakafu la mita 33,000 za duara. Rais Emmerson Mnangagwa amewashukuru Wachina kwa ukarimu wao.
Ukraine imewapiga marufuku wanaume wa Urusi wenye umri wa kati ya miaka 16 na 60 kuingia nchini humo ili kuzuia kile alichokitaja Rais Petro Poroshenko kama maadui wa kibinafsi. Sheria ya kijeshi iliwekwa kwenye maeneo kadhaa ya Ukraine wiki hii baada ya Urusi kuzishikilia manuari tatu za kikosi cha majini karibu na Crimea. Urusi imelaani marufuku hiyo. Mlipuko wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa ni wa pili kwa ukubwa katika historia. Wizara ya Afya nchini humo imesema kuna uwezekano wa kuwepo waathirika 426 waliothibitishwa ama wanaokisiwa kuwa na ugonjwa huo. Mlipuko huo kwa sasa unazidiwa na mlipuko wa kati ya mwaka 2013 2016 wa magharibi mwa Afrika ambapo zaidi ya matukio 28,000 yalithibitishwa. Watafiti wa hapo Uingereza wameunda mfumo ambao unaweza kutabiri kufika kwa wadudu wanaoweza kuathiri vibaya mazao kwa wakulima maskini barani Afrika. Mfumo huu wa daktari wa mimea ambao unazuia wadudu waharibifu umewasaidia wakulima kwa asilimia 18.3 milioni duniani kote na kuongeza kipato na mazao kwa wastani wa asilimia 13. Inatarajiwa kwamba mfumo huu mpya unaweza kusaidia zaidi ya hivi na hata kufikia asilimia 20. BBC ina taarifa hii ya kipekee. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
George Mawembe ni daktari wa mimea. Yumo katika ziara yake ya kila baada ya wiki mbili kwenda katika kijiji cha Kimani katika mkoa wa bonde la Rift Valley. Yeye hutibu mazao yaliyoathiriwa na wadudu. Mahindi ya mkulima huyu yameathiriwa na viwavi vidogo vidogo. Kwa kutumia programu tumishi, anaweza kuwatambua wadudu hawa na kushauri kutumia dawa za kujua vidududu ama kuchukuliwa hatua nyingine.
Due to the increased income in my farm, my kids now they can go to better school because of the increased income that I'm getting from the farming output.
Kutokana na kuongezeka kwa kipato cha familia yangu, sasa watoto wanaweza kwenda shule bora zaidi. Riziki ninayopata kutoka katika shamba langu imeimarisha nyumba yangu. Naweza kutimiza mahitaji ya kimsingi ya familia yangu.
Also, livelihood in my farm home has improved because I can see I can meet.
Mbali na hapa, katika kituo chenye kompyuta yenye uwezo mkubwa katika mji wa Oxfordshire nchini Uingereza, shirika la anga za mbali linajaribu kurahisisha zaidi maisha ya Walter na wakulima wengine. Mpango wao ni kutumia data satelaiti ili kuunda mfumo ambao unaweza kutabiri kuzagaa kwa wadudu wanaofanya uharibifu wiki moja au zaidi kabla ya kufanya uharibifu wenyewe. Ramani hii inaonyesha hali ya ujoto au baridi wa ardhi, kitu ambacho ndio moja ya sababu ya kuenea kwa wadudu waharibifu. Mfumo huu unajumuisha hali ya hewa na taarifa nyinginezo.
Farmers are completely dependent crops, predictability of good yield to survive, but also to send their kids to school.
Wakulima wanategemea sana mazao na kuweza kutabiri mazao yatayostawi na pia wao kuweza kuwasomesha watoto wao shule.
And so if we can reduce the impact of pests, if we can enable them to get better yields, which is what we're already seeing, it will mean that they can help move out of poverty.
Kama tunaweza kupunguza adha ya wadudu waharibifu na kupata mazao mazuri, ni kitu ambacho tayari tunakiona. Inamaanisha kwamba inawezekana kuwatoa katika umaskini.
Ili mfumo huu uweze kufanya kazi vyema, watafiti wa Oxfordshire wanahitaji taarifa kutoka shambani. Patrick Kamala ni mmojawapo wa kundi la wanasayansi wanaofanya hima kubwa kufanya vipimo vya hali ya ujoto na unyevunyevu kila siku na kulinganisha na athari za kuenea kwa wadudu. Wakulima kama Lilian Wanyama sasa hupata tahadhari kama wadudu wanakuja, na hivyo humwezesha kuchukua tahadhari kabla hawakufika.
Sasa shikilia kamera na upige Sasa shikilia kamera na upige.
Pesa anazopata kama wengine wote huweka akiba na pia kuweka chakula cha ziada wanacholima, jambo ambalo huwaletea wao na jamii zao mabadiliko makubwa maishani. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Viongozi wa mataifa yaliyostawi zaidi kiviwanda G20 wanakutana nchini Argentina kwa mkutano ambapo suala la tofauti za sera baina ya mataifa tajiri zaidi kiuchumi litajadiliwa. Huenda ikawa neema kwa wakulima maskini barani Afrika, kwani watafiti wa hapa nchini Uingereza wamefanikiwa kuunda mfumo unaoweza kutabiri kufika kwa wadudu wanaoweza kuathiri vibaya mazao kwa wakulima hao barani Afrika.
Upelelezi wa mwaka mmoja uliofanywa na BBC wa watu kutoka Thailand umegundua utendewaji mbaya ulioenea wa raia wa Thailand ambao wanaishi na kufanya kazi nchini Israel kama sehemu ya mpango uliopangwa na serikali mbili. Wafanyakazi 25,000 wa Kitai kwa sasa wanaajiriwa na wakulima wa Israel. Wengi wanafanya kazi katika mazingira yasiyo salama na hali mbaya za maisha yasiyo ya afya. Baadhi wanakwama, hawana fedha, na tangu mpango huo ulipoanza kumetokea vifo kadhaa visivyoelezewa. Chama Omar Matata anasimulia taarifa hii.
รู้ครับ มีเชื้อราขึ้นด้วย บางที่ก็ผุนะ ครับ ผุนี่ ครับ ข้างในมันมีหนู
Kuta hizi zimechakaa na pia zimeoza. Kuna panya humo ndani. Somkiet ni mmojawapo wa wafanyakazi wa kilimo wa Kitai ambaye alikuja Israel na ndoto za maisha bora, lakini anasema malazi yake hayamfai hata mbwa. Bosi wake alikataa kuzungumza nasi. Wafanyakazi hapa wananieleza hali joto ndani zinaweza kufikia digrii 40 na wanaogopa jumba linaweza kuwaangukia. Katika shamba hili kusini mwa nchi, wafanyakazi wanalala katika maboksi ya karatasi, lakini hilo ni dogo katika wasiwasi wao.
นายจ้างไม่จ่ายตังค์ครับนี่ก็
Tatizo letu hii leo ni kuwa bosi wetu hajatulipa kwa miezi miwili na hakuna dalili kama atatulipa. Hii siyo mara ya kwanza.
ไม่ใช่ครั้งแรก
Wafanyakazi hawa hatimaye walilipwa baadhi ya mishahara yao, lakini bosi wao pia hataki kuzungumza. Tulichukua rekodi ya filamu yetu hadi shirikisho la wakulima la Israel.
Kama hizo ndizo hali zilivyo, wanawajibika kulalamika. Kwanza kabla ya yote ni kinyume cha sheria. Hakuna mtu atakayeunga mkono hali za aina hiyo.
Wizara ya kazi ya Israel inasema nao pia wanashughulikia tatizo hili, wakifanya mamia ya kaguzi na kutoza faini. Lakini malipo na hali zilivyo sio sababu pekee ya kulalamika.
บางทีมันก็
Nyakati nyingine nahisi kichefuchefu, tumbo langu linatutumuka na naweza kuhisi nyongo mdomoni. Ilikuwa kero. Kunyunyizia dawa ya kuua wadudu kuna kirihisha.
Utumiaji wa Israel wa dawa ya kuua wadudu ni miongoni mwa utumiaji mkubwa duniani na nguo za kinga ni za lazima, lakini kama mfanyakazi huyu, wengi wanafanya kazi bila ya nguo hizi. Kuna hisia miongoni mwa jumuiya ya Watai hapa kuwa hakuna mtu anayejali maisha yao au hata vifo vyao. Wisha Dondegao alikwenda kitandani usiku mmoja na hakuamka kamwe, na hakuna ajuaye kwa nini.
เราเห็นศพแฟนเราอะมันเหมือนฝัน
Nilipouona mwili wa mume wangu ilikuwa kama ndoto mbaya. Alifanya kazi kwa bidii maisha yake yote kwa sababu alitokea kwenye familia masikini. Nataka tu apumzike kwa amani.
Wisha ni mmojawapo wa wafanyakazi 172 wa Kitai ambao wamekufa nchini Israel tangu mwaka 2012. Wakati mwingi kilichosababisha kifo inaelezwa tu kuwa hakijulikani.
There's kind of an approach or attitude toward the workers themselves that they're being seen by the farmers actually as tools, not as people that came here to work, but as tools to provide the work.
Kuna aina ya mtazamo au mwenendo kwa wafanyakazi wenyewe kuwa wanachukuliwa na wakulima kwa kweli kama vyombo, sio kama watu waliokuja hapa kufanya kazi, bali kama vyombo vya kutoa kazi.
Wafanyakazi wa Kitai ndio uti wa mgongo wa sekta ya kilimo nchini Israel, lakini maisha yao hapa ni ya hatari. Chama Omari Matata, BBC.
Hivi karibuni Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alipendekeza kazi za sanaa za kale kwenye makumbusho ya Ufaransa kutoka Afrika zirejeshwe barani humo. Wakati huo huo, viongozi wa Kimasai kutoka Tanzania wamepatembelea hapa Uingereza kushauriana na maafisa wa sanaa wa jumba la makumbusho la Pitt Rivers la chuo kikuu cha Oxford kuhusu kazi hizo za kale. Mradi wao huu unakusudia kubadili simulizi zinazotumiwa na majumba ya ukumbusho wa Uingereza kuonyesha utamaduni wa Wamasai. Nilizungumza na mwanaharakati wa Kimasai ambaye ni mkurugenzi wa NGO Net Loliondo Tanzania, Samuel Nangiria. Mwanzo nikitaka kujua kuhusu mila za Kimasai.
Sisi Wamasai ni kati ya makabila machache sana duniani yaliyobaki na mila ambayo na mila inayoishi ni mila ambayo unatumia rasilimali hizo katika kufanikisha shughuli za kila siku. Kwa mfano unasema kiti kile cha mila au stuli ile ina matumizi zaidi ya kukalia.
Inatumika katika shughuli zingine za kimila, kwa mfano swala la kumpa mtoto jina, masuala ya kutoka ujanani kwenda uzeeni, kile kitu kinahusika. Hata ile kidude cha kubeba tumbaku, sio tu kama unabebea tumbaku, lakini inakuwa na majukumu mengine ya kimila ambayo sio rahisi kwa mtu wa nje kuzifahamu. Kwa hiyo tumeona tu kwamba pamoja na kwamba zililetwa bila ridhaa yetu, hata habari iliyoambatanishwa na vitu hivyo imeendelea kutoa tafsiri tofauti kabisa na tunavyotumia sisi. Lakini zaidi sana ni kwamba haya yote ni mlolongo wa makovu ya kihistoria na kikoloni, na ndio maana tunajiuliza kama sasa nchi yetu ni huru au nchi zetu ni huru, lakini tuna makumbusho ya taifa letu. Kwa nini vitu kwa mfano ziwekwe katika makumbusho katika nchi ambazo zilikuwa makoloni au nchi zilizotutawala kwa muda mrefu?
Katika makumbusho hayo ni vitu vingapi ambavyo mmeviona na ni vitu gani hasa?
Kwa kadri ya kumbukumbu zilizoko kwenye makumbusho ya Pitt River Museum kuna vitu kama 640, lakini tulizoweza kufanikiwa kuona na kujaribu kujihusisha nayo, kwa maana ya kuona matumizi yake, tafsiri yake, imetoka wapi na nani alileta, kwa mfano ni kama vitu 57.
Mmeuliza vitu hivyo vimefikaje hapa Uingereza?
Hilo ni swali kubwa sana nimejiuliza, kwa sababu ukiangalia taarifa zilizoambatanishwa na vitu hivi inasema vilikusanywa au collected na mtu fulani. Sasa hiyo ukitafsiri kwa haraka sana ni kama kitu kilikuwa imeachwa tu, imetelekezwa, wewe umekuja tu umeikuta ukaichukua kama kuni. Lakini pia kuna nyingine imechukuliwa na missionary wakaja hapa wakauza, wakauzia museum baadaye, au watoto wao, watoto wa watoto wao wameuzia museum. Kwa hiyo kuna biashara imekuja kufanyika. Lakini pia kuna nyingine imechukuliwa katika mazingira ya, tumekuta kuna mtafiti anaitwa Hollis ambaye alikuwa pia baadaye governor wa serikali ya Uingereza wakati kabla ya uhuru, na alichukua nyingi sana. Kwa hiyo imechukuliwa katika mazingira ya utata.
Katika mazungumzo ambayo mmekuwa nayo na chuo cha Oxford, kuna mpango labda wa kurejeshewa vitu vyenu hivyo mkarudi navyo nyumbani?
Katika hatua zetu za kwenda mbele au namna gani tumetoka kwenye mazungumzo rasmi na sasa tufanye nini baada ya hapo, kuna vitu vitatu. Moja, ni lazima wazee wa Kimasai wale wa mila, viongozi wa mila na viongozi wa kiroho, sio kiroho lakini nataka kusema spiritual leaders, watakuja, kwa sababu wale ndio wanaweza kufanya maamuzi kuhusu mara nyingi sana au karibu kila siku katika maisha yetu ya kila siku kuhusiana na mambo ya mila. Kwa hiyo wale sisi tuliweza kuona, tumerekodi, tumefanya mazungumzo, video tumeweza kuonyesha yale mazungumzo, lakini tumekubaliana wale wazee waje wenyewe ili waweze kufanya makubaliano na museum yenyewe pamoja na university. Pili, tumekubaliana pia kwamba katika namna moja au nyingine lazima kuna vitu vitarudi. Lakini ya tatu ni kwamba tumekubaliana kutengeneza ubia wa muda mrefu.
Ni Samuel Nangiria huyo mwanaharakati wa Kimasai nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia Viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Na leo ndio leo kwa Cameroon ambao wanatarajia kujua hatima yao iwapo wataendelea na maandalizi ya kombe la taifa bingwa Afrika mwaka ujao. Hii ni miongoni mwa ajenda kuu katika kikao cha shirikisho la soka Afrika CAF kinachofanyika mjini Accra, Ghana. Baadhi ya wanachama wa CAF wamekuwa wakitilia shaka uwezo wa nchi hiyo kuandaa kombe hilo, wakitaja uzembe katika kutayarisha viwanja 6 vitakavyotumiwa, na mambo yakafanywa mazito zaidi baada ya wasimamizi kupanua mashindano hayo kutoka timu 16 hadi 24. Pia kuna wasiwasi juu ya hali ya usalama katika eneo hilo. Na huko Ghana pia mtanange muhimu umemalizika hivi sasa ambapo Cameroon wameweza kunyakua ushindi kwa mabao 4-2 dhidi ya Mali na kufuzu kombe la dunia la wanawake litakalofanyika mwakani nchini Ufaransa. Cameroon sasa wanajiunga na mabingwa watetezi Nigeria ambao wamepangiwa kuchuana na Afrika Kusini katika fainali hapo kesho. Mchezaji wa Manchester United Alexis Sanchez anatarajiwa kukosa mechi kwa zaidi ya wiki 6 zijazo kutokana na jeraha la mguu. Victor Lindelof pia atakuwa nje huku kukiwa na shaka kuu juu ya walinzi Marcus Rojo na Matteo Darmian upande wa Southampton. Mshambuliaji wao Danny Ings anakosa mechi ya tatu pia Kutokana na jeraha hilo la mguu. Southampton wamepambana mechi 5 za ligi na klabu dhidi ya Manchester United na kupoteza 3 kati yao. Meneja wa Leicester City Puel anasema kwamba wao wanahitaji kuanza kwa mikiki kwa kukimbizana na kuwatoa kijasho Watford kama wanataka kujipatia nguvu juu yao. Bahati yao ni kwamba Jamie Vardy amepewa ruhusa kucheza baada ya kutoka msafi kabisa wa jeraha. Leicester wamewacharaza Watford katika mechi zote 4 za ligi kuu walizocheza nyumbani. Jumapili ngoma itapasuka Liverpool wanapokabiliana na Everton nyumbani Anfield, na meneja wao Jurgen Klopp tayari amebashiri kwamba anatarajia kukutana na kikosi kikali zaidi katika klabu hiyo tangu aanze kuwa meneja. Ndio mara ya kwanza kwa Klopp kukutana na Marco Silva, huku Reds wakitafuta kufikisha mechi 16 bila kushindwa na majirani zao hao. Ungana kikosi cha BBC Ulimwengu wa Soka hapo kesho wakitangaza mtanange kati ya Man City na Bournemouth, na Jumapili bila shaka itakuwa ni kuchafua North London, Arsenal wakivurumushana na Spurs. Na mnakumbuka Kenya walikosa kwa kidogo tu kuingia kombe la taifa bingwa Afrika walipopokonywa na Equatorial Guinea. Hebu twende huko kujua wasichana wa Kenya wanaobobea katika soka wanafanyaje.
Nilianza kucheza mpira early 2000 na nilianza kucheza na timu ya vijana kwa mtaa yetu. Niko na mandugu watatu, sana sana nawafuata kwa michezo zao, sasa nikajipata tu nacheza mpira nao. Nikianza kucheza nao ilikuwa ngumu sana kwa sababu unapata mimi peke yangu ndio nilikuwa msichana na nacheza na vijana. Sasa vijana unajua wanakuanga wasumbufu sana, unapata wengine wanakusumbua, mara pia mzazi hataki utembe na vijana, yeye kwa akili yake labda anaona unaweza pata mimba, ama pia unapata majirani pia wanakuangalia wanashangaa huyu msichana mwenye anafuatana fuatana na vijana kwani yuko aje? Naweza sema kuzaliwa Eastlands ili play a part, sababu unapata Eastlands kila mahali mkienda mkipata kiwanja kidogo watu wako hapo wanacheza mpira. Yaani ilikuwa mpira ni kama Eastlands ndio ukiamka ni mpira, ukienda kulala ni mpira. Naweza sema mi hupenda sana kuona watoto wanafurahia wakicheza hivyo mpira. Mi napenda kuona watu wanacheza mpira, yani napenda mpira hiyo kiasi.
Kwa bola kwa poa, mtu wa mova akili, mpira zake mingi ni akili, si kung'ang'ana ama nini.
Coach Lule saa zingine anatuita kama role models tukuje kumenta hawa wasichana wadogo, kwa sababu hawa wasichana ni kama wanacheza mpira lakini wanaona haina future. Sasa unapata inatupatia opportunity ya kukuja at least kuongea nao, tuna train nao, una coach, wanaona kama wewe unaweza, pia wao inawapatia motisha, pia wao wanaona pia wao wanaweza in future pia kukua kama wewe.
Nyota wa Kenya huyo Avilia akizungumza na BBC. Ni hayo basi, Zuhra.
Shukran sana Da Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu zile sanaa za kale ambazo ziko huku nchi za kimagharibi. Innocent Judika Kileo anasema zirejeshwe na zihifadhiwe ili kuendelea kutunza utamaduni wetu na sanaa. David Sechenga yeye anasema kama mapato yanayopatikana yanainufaisha serikali ya Tanzania yabaki tu huko, lakini kama sio hivyo zirejeshwe tu. Na Kaya Sangito anasema zirejeshwe nchini na Wamasai walipwe fidia zinazotokana na sanaa hizo, kwa sababu hata hao walikuwa wanazitunza walinufaika na sanaa hizo. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi wiki ijayo, masalam.
Mimi ni Zuhra Yunus, weekend njema na mlale unono.